Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sote ni mashuhuda wa kushuhudia ibada hii ya ndoa ambayo muda mfupi Sheikh Khamisi hapa bin Ali bin Khamis atakabidhiwa mke wake Zakia binti Musa bin Bakari, na kwa bahati kwamba bi harusi mwenyewe tayari ameshakubali, na sote tuko hapa kuhudhuria na kushuhudia ibada hii. Lakini kabla ya kutoa nasaha, mimi ningeomba kwamba tuifungishe hii ndoa, kisha baada ya kushafungisha tumpe nasaha ikiwemo kwenye ndoa. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bwana harusi mtarajiwa Sheikh Khamis bin Ali bin Khamis, uko tayari kuozesha? Haya, Sheikh mwezesha. Mwite Khamis Ali Khamis.
Hamis Ali Hamis.
Tikia labbaika, na kuozesha kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu na kwa mahari iliyokubaliana.
Nimekuozesha kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu kwa mahari tuliyokubaliana.
Sema nimemuoa kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na kwa mahari iliyokubaliana. Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa. Mashallah, barakallahu laka baraka alayka jamaa bainakum fi khair. Jamani, sote tumehudhuria katika ibada hii, tumehudhuria katika ibada na ibada tayari, alhamdulillah, sisi ni mashahidi wa Allah katika huu mgongo wa ardhi kwa yale ambayo yanatokezea. Miongoni mwa hayo ni hii ibada ya ndoa ya ndugu yetu huyu ambaye tayari amekwisha kuingia katika nusu hii ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tazawaja al-abdu, atakapooa mja, faqad istakmala nisfa ad-din, anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Falyattaqillaha fi nisfi al-baqi, basi namche Allah katika nusu iliyobakia. Tayari, falyattaqillaha fi nisfi al-baqi, basi namche Allah katika nusu iliyokuwa imebakia. Bwana harusi tayari umeingia katika nusu ya dini. Allah akuwafikishe na Allah akutilie kabuli na Allah akufungulieni milango ya kheri wewe na mke wako, na akupeni yale ambayo unatamaniwa nafsi yako katika mambo ya khairati, na kila shari Allah iepushe na iweke mbali na nyinyi. Na vile vile bwana harusi, hii ni ibada, ndoa ni ibada na ina utaratibu wake wa kuishi. Kwa hiyo unatakana kwamba ukaishi na mke wako kwa mujibu wa Uislamu unavyokuelekeza. Uishi katika taratibu ambazo hali ya kuwa kwamba wewe unafahamu haki zako ni zipi ambazo unatakana kwamba umtekelezee mke wako, na yeye mke wako anatakana ajue ni yepi majukumu yake ambayo anatakana akutekelezee wewe. Kila mmoja akiwa kwamba ni mwenye kujua majukumu yake, hapo ndio ndoa itakuwa inakwenda katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na mume bora ni yule ambaye alikuwa haonyeshi hasira zake kwa mke wake, isipokuwa katika mambo ambayo ya wajibu, katika mambo ambayo ya lazima. Na hasira ni katika silaha ambayo shetani alayhi la'natu min Allah huwa anaitumia, kwa sababu ndoa Ni ibada ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni ibada ambayo inachukiza zaidi kwa shetani na wafuasi wake. Kwa hiyo wewe bwana harusi ujue zile hiali za shetani, zile mbinu za shetani ambazo atakazokuwa anazifanya kuweza kukuharibia ndoa yako, ili uweze kujiepusha nazo mbinu hizo na uweze kujiweka mbali. Na hakuna kitu ambacho kilichokuwa bora ambacho utakachoweza kuweza kupata msaada na utaweza kufanikiwa katika ndoa yako isipokuwa wewe bwana harusi ujitahidi sana katika upande wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika upande wa kumtaja Allah sana. Yoyote ambaye mwenye kumtaja Allah sana, basi huyo anakuwa karibu sana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na anakuwa mbali na shetani. Kwa hiyo zile adhkari za asubuhi na jioni ni juu yako bwana harusi kushikamana nazo, lakini ni juu yako vile vile kumwelekeza na kumfahamisha na kumsimamia mke wako ili awe ni mwenye kushikamana nazo adhkari za asubuhi na jioni. Lakini vile vile adhkari wakati wa kulifanya lile jambo ambalo walo jambo hilo wewe leo ndio uko hapa bwana harusi, na kwa sababu ya jambo hilo ndio bi harusi yuko pale ambapo alipokuwepo anakusubiri wewe ukamchukue. Kwa hiyo kuna adhkari ambayo inatekana kwamba hiyo adhkari wewe uijue. Si tumefahamu bwana harusi? Ujue hiyo adhkari. Adhkari ya wakati wa tendo la ndoa ni katika adhkari ambayo ilikuwa muhimu sana. Si tumefahamu? Ni katika adhkari ambayo ilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo unatekana uijue. Nayo ni bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yani hii ni adhkari ambayo unatekana uifahamu. Lakini vile vile bwana harusi, ndoa ina furaha sana, lakini ndoa ina changamoto zake. Kwa hiyo yale mambo ya furaha yale unatekana ukayaendeleze na uhakikishe kwamba mimi leo nimeoa na furaha na mke wangu leo nimemuoa ana furaha. Sasa furaha ile mnatekana mkaiendeleze mpaka mufike kuzikwa nyinyi, maana muondoke duniani hali ya kuwa kwamba kila mmoja alitamani kwamba aishi na mwenzake, awe na mwenzake. Kwa hiyo hii furaha ni wewe kutokana na taaluma ambayo ulikuwa umesoma ya dini ndio utaweza kwenda kuiendeleza, pamoja na changamoto ambazo ulikuwa zipo ndani ya ndoa. Lakini bwana harusi, mke wako ni mke wa hapa hapa duniani, ni mwanamke ambaye yuko hapa hapa duniani. Umeoa, lakini mwanamke unaomuoa ni katika wanawake wa hapa hapa duniani, si kwa maana labda mke wako ameshushwa kutoka peponi. Kwa hiyo ana mazuri yake, kadhalika vile vile ana mapungufu yake. Na kwa mnasaba wa haya mapungufu, mimi naomba ufahamu wewe na kila ambaye aliokuwepo katika ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma raaitu min naqisati al-aqli wad-din adhhabu lilubbi rajuli hazimi min ihdakunna. Anasema mimi sijapatapo kuwaona wapungufu wa akili na dini mwenye kumshughulisha mwanamume ambaye alikuwa madhubuti kuliko mmoja wenu enyi wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na wanawake. Kwa hiyo wanawake Mtume amewapa sifa mbili, naqisati al-aqli ni wapungufu wa akili, wa dini na wapungufu wa dini. Kwa hiyo hawa wanahitaji wasimamiwe. Itakapokuwa hawajapata usimamizi uliokuwa imara, huu upungufu wa akili huu ndio utaleta madhara, na huu upungufu wa dini huu utaleta madhara. Lakini bwana harusi, ikiwa wewe uko imara, basi upungufu wa akili utakuwa umeudhibiti vizuri, kadhalika upungufu wa dini utakuwa umeudhibiti vizuri, kwa sababu mke wako wewe utamwadilisha, utamwendeleza katika misingi ya dini na yeye atasoma dini. Kwa hiyo mwanamke ana mapungufu mawili. Lakini sifa ya tatu, mwanamke huwa anatumiwa na shetani katika kuwapoteza wengine, kama athari ilivyothibiti kwa Abdullah bin Mas'ud. Anasema an-nisa'u habailu shaitan, wanawake ni mawindo ya shetani, kwa maana huwa anawatumilia katika kuwapoteza wengine. Kwa hiyo wewe ushajua mke wako ni mpungufu wa akili, mke wako ni mpungufu wa dini, lakini vile vile ni windo ambalo analitumia nani? Shetani. Kwa hiyo jitahidi, nenda kaudhibiti upungufu wa akili yake, nenda kaudhibiti upungufu wa dini yake, na nenda kamfanye mke wako kuwa ni mlango wa kheri ambao utakusaidia wewe na kuwasaidia wengine. Ziba ule mwanya wa kufanywa mke wako kuwa ni windo miongoni mwa mawindo ya shetani ambao anawatumilia kuwawinda watu wengine. Nimefahamu? Na hili ni jambo ambalo shetani huwa analifanya. Alifanikiwa kumtoa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam kwa kumtumilia nani? Kwa kumtumilia mama yetu Hawa. Sote si tunajua jamani kwamba Adam aliambiwa asife nini? Asile tunda. Sijui umefahamu? Asile tunda wapi? Peponi. Adam, Ibilisi akawa anamshawishi, kumshawishi baba yetu Adam alile tunda, lakini Adam alisimama imara, akawa hajalila tunda, lakini akaona huyu Adam sitomuweza, Kwa hiyo wacha nimtumilie nani? Huyu Hawa. Kwa hiyo akenda Ibilisi kwa Hawa, akamshawishi lile tunda. Hawa akalila tunda. Baada ya kulila tunda, Ibilisi akamshawishi Hawa ili amshawishi nani? Amshawishi Adam alile tunda. Na sisi kwa wanawake pia ni madhaifu sisi wanaume. Simefahamu? Nabii Adam akalila tunda kupitia sindikizo la nani? La mke wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laula Hawa khanat zawjaha lam takhun untha zawjaha dara, lau kwamba si mama yetu Hawa kumfanyia khiana mume wake. Mume wake ni nani? Adam. Kulila tunda, lam takhun untha zawjaha dara, asingelipatikana mwanamke yoyote katika mgongo wa ardhi akafanya khiana kumfanyia khiana mume wake. Kwa hiyo wanawake wana khiana, lakini khiana ndo zipi? Ndo yale mapungufu yao, naqisati la aqli wa dini. Hadithi inarudi huko, sijui umefahamu? Pamoja na kwamba sisi Waswahili kaambia amefanya khiana ule, tuna tafsiri maana nyingine, lakini khiana za wanawake ni mapungufu yao. Na mwanamke hata ukimuona anakupa starehe vipi, sio ukasema mimi mke wangu alhamdulillah bwana. Huyo ni naqisati la aqli wa dini, ni mpungufu wa akili, kadhalika ni mpungufu wa nini? Wa dini. Simefahamu? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya ma zalat ala iwajin, ikiwa utastareheka naye utastareheka naye mke wako, lakini mke wako atakuwa ni bado amepinda. Umefahamu? Bado amefanya nini? Amepinda. Kwa hiyo wewe ndo ambaye unatakana kwamba umnyoshe, umwelekeze mpaka awe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Na katika hali ya kumnyosha ni wewe kuhakikisha kwamba unamtafutia sehemu ya darsa kwenda kusoma, kufahamu dini yake, kumfahamu Mola wake, kufahamu amri za Mola wake, kufahamu makatazo ya Mola wake, kufahamu haki ambazo anatakana akufanyie wewe. Mke wako ukimpeleka darsa akasoma darsa, ndio utapata mke ambaye alikuwa yuko vizuri. Simefahamu? Mke wako huyu umekuja kumuoa wewe, simefahamu? Manake hata wambestimeni hawa, ile gari uliorudia sidhani kama utawaruhusu tena warudie. Manake huko alhamdulillah kuna magari ya mawe mengi. Kwa hiyo wao hawa mabestmen watapanda magari ya mawe. Simefahamu? Simeelewa? Yaani wewe sasa hivi unarudi na mke wako tu. Umefahamu? Yaani hawa manake waruhusiki tena kuingia katika gari yako wewe. Lakini bwana harusi leo umependeza sana mashallah. Na bila shaka mke wako pia amependeza sana mashallah. Simefahamu? Na hawa mawalii hapa wanasema fanya ustazi umalize. Najua una nasaha nyingi sana. Lakini la kumalizia, ukitoka sasa hivi usisahau kwenda kumwombea dua mke wako. Simefahamu? Ukifika ndani mweke mkono hivi. Akishasoma maneno Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Mke leo uzuri wake kuliko vile ambavyo ulikuja kumuona wakati unamposa. Uzuri umeongezeka. Simefahamu? Inawezekana hii dua ukawa umefanyia mazoezi tangu nyumbani huko tangu miaka na miaka, lakini leo ukifika pale hakuna Allahumma jabalta, Allahumma jabalta. Simefahamu? Yaani haipatikani dua hiyo. Basi japo maana yake tu isome, ewe Allah, nakuomba kheri zake huyu mwanamke na kheri yale ambayo ulimuumbia, na ninajilinda kwako ewe Allah na shari zake huyu mwanamke na shari yale ambayo ulikuwa umemuumbia. Mwisho kabisa, ukitoka naye hapo, mchukue mke wako, nenda pale ambapo unapokusudia kukaa naye, kwa sababu Qur'ani inasema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, kaeni nao pale ambapo nyinyi mtakapokuwa kwamba ndio wasaa wenu wa kukaa nao hao wanawake. Kwa hiyo ukisha kumchukua ukaenda naye pale unapokaa naye, tia udhu wewe, na bila shaka udhu unao kwa sababu umeswali asiri pale, na yeye bila shaka udhu atakuwa anao. Mswalishe raka mbili ikiwa wewe ni imamu, mapenzi asija kukuzidi ukampisha yeye imamu, hakuna swala hapo. Sisi tumefahamu? Hakuna swala hapo, itakuwa mchezo tu na mambo mengine tena atakuwa anajiri. Kwa hiyo wewe ndio imamu yani. Sisi tumefahamu? Kwa hiyo utaswali raka mbili. Sasa ikiwa labda baadhi ya wakati inatokezea isitokezee hivyo, lakini kwamba ikiwa labda uko katika siku zake, wengine kwa sababu wanaolewa kwa katika siku zao, hatuombi hivyo wala hatutakiwe hivyo. Sisi tumefahamu? Lakini ikitokezea hivyo, na maana wewe utaswali wewe peke yako raka mbili. Umefahamu? Utaswali wewe raka mbili, ukimaliza raka mbili wewe kuna maziwa pale, utatia maziwa katika glasi, utakunywa nusu, nusu utamnywisha yeye. Kisha mwenyewe utaomba dua, kuiombea dua ndoa yako kheri na mafanaka. Lakini fahamu kwamba unakwenda kuchanganyika na mtu ambaye ulikuwa humjui, sasa ndo unakwenda kumjua, na yeye mke wako anakwenda kuchanganyika na wewe ambaye alikuwa hakujui, sasa ndo anakwenda kukujua. Kwa hiyo yale mazuri yako atayajua, mapungufu yako atayajua, na wewe yale mazuri yake mwanamke utayajua, na yale mapungufu yake utayajua. Umefahamu? Mazuri nenda kayaendeleze ambayo alikuwa amelelewa kwao mpaka kawa nayo hayo mazuri, Na yale mapungufu ya kibinadamu nenda kayatengeneze. Hawa wazee ambao walikuwa wamemlea binti yao, wamejitahidi kwa kiwango kikubwa, lakini kuna jambo hawawezi wakalisimamia wao hawa, sheria imewakataza. Kwa hiyo wewe umekuja kuwasaidia hawa, simefahamu? Nenda kalifanye vizuri hilo jambo ili ndoa ipate kutulizana, kwa sababu kutulizana kwa ndoa kuliko kubwa kabisa ni ufanisi uliokuwa mzuri wa hilo jambo. Ushalijua jambo gani? Ushalijua? Ashalijua huyo. Haya, mwisho kabisa tunashukuru sote tuliohudhuria hapa, na Allah alipe kheri na ajalie kwamba ibada hii iwe katika mizani ya mema yetu siku akutanaye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amfungulie milango ya kheri bwana harusi, na vile vile sisi tuliokuwa tumehudhuria hapa, Allah ambao walikuwa hawajaoa Allah afanyie pesi wa kuoa, na wale ambao walikuwa na mke mmoja basi Allah afungulie milango ya kheri waongeze mke wa pili, na wale ambao wenye wake wawili tunawaombea dua kwa Allah, Allah afanyie pesi waongeze mke wa tatu, na wale ambao wenye wake watatu tunawaombea dua kwa Allah, Allah afanyie pesi waongeze mke wa nne, na wale ambao wenye wake wanne wanatamani wazidishe, wafanye ibada kwa wingi, wafe wakaingie peponi wapate mahurulaini. Allahumma amin. Mbona mwitikio? Kwa sababu mwisho wa nne tu ati. Mwisho kabisa tumuombee dua bwana harusi. Mimi naona alifikia hapo. Kauli ya mwisho mnao nyinyi mawali.